Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika kubadilisha muda wa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie, ukiwa ni mchezo wa hatua ya mwisho wa makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ili Simba iweze kufuzu, basi inahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi kutoka CAF, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi, usiache kulike video hii kisha tuambie kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Ifahamike ratiba ya awali ilikuwa ikisema kwamba Simba itacheza mchezo saa 1 usiku dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN siku ya Jumapili, ikiwa siku hiyo ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, ambapo kwa upande mwingine CAF wameweza kutengua muda huo na kuusogeza mbele mchezo huo. Ifahamike majira ya saa 1 usiku ni sawasawa na saa majira ya saa 1 usiku ni sawasawa na saa 11 katika nchi ya Morocco, ambapo ifahamike Morocco nao pia kule kutakuwa na mechi ikichezwa kati ya ASEC Mimosas dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane ambao ni wenyeji wa mchezo huo. Ifahamike tarehe 3 itakuwa ni siku ya mwezi Ramadhani kwa Waislamu wote wanaokwenda kufunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia mchezo huu basi timu zote, kwa sababu ni mchezo wa mwisho, zinahitaji kucheza muda sawa ili kila timu itakapomaliza dakika 90 basi timu ya kwanza itajua imefuzu na pili itakuwa imefuzu mpaka mshindi wa tatu na wa nne. Kwa hiyo lazima mechi hizi za mwisho zichezwe muda mmoja. Kwa hiyo kwa saa 1 usiku ni sawasawa na saa 11 katika nchi ya Morocco, na muda huo si rafiki kwa Waarabu kule, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wamefunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii itakuwa ni ngumu kwa wao kucheza uwanjani. Kwa hiyo Simba waliweza kuomba mchezo huo uchezeke saa 10. Saa 10 ni sawasawa na saa 8, saa 8 mchana katika nchi ya Morocco, bado watu watakuwa wamefunga. Kwa hiyo kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuusogeza mbele mchezo huo, na mchezo huo utachezwa saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania. Mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie utapigwa katika dimba la Mkapa saa 4 usiku, na majira hayo itakuwa ni sawasawa na saa 2 usiku katika nchi ya Morocco, ambapo nao pia kule Morocco watakuwa wakicheza mchezo katika kati ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane na ASEC Mimosas. Kwa hiyo Simba kwa sasa watakwenda kucheza mchezo wao wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika saa 4 usiku dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. Kwa mara ya kwanza Simba wanakwenda kucheza mchezo mgumu, mchezo wa mwisho, mchezo ambao utaamua hatima yao majira saa 4 usiku. Kwa hiyo ni historia ambayo imeweza kuandikwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Ahmed Ally ameweza kuzungumzia swala la usafiri, ambapo kupitia kwa makamu mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania TADU Jaeka Odilo Mdami ameweza kusema kwamba usafiri utakuwepo hadi saa 5 mpaka saa 6 usiku na watawapeleka washabiki wale wote maeneo ambayo wanakaa katika jiji Dar es Salaam. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo mchezo huu utachezwa muda mbaya, basi madereva na mabasi, kila kitu kitakuwa pale uwanjani kwa ajili ya kuwapeleka mashabiki pale mchezo utakapomalizika. Vile vile ifahamike kwa upande mwingine maaskari watakuwepo eneo la uwanja na usalama utakuwa ni usalama wa kutosha. Hii ni kwa mujibu wa Ahmed Ally kwamba wataimarisha usalama ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu ukiangalia muda wa saa 4 ni muda mbaya sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine maaskari kupitia kwa jeshi la polisi wataimarisha ulinzi. Bwana, hizo ndizo taarifa ambazo zimeweza kutoka CAF na zikithibitishwa na meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ally kwamba mchezo wa Simba dhidi ya USGN umeweza kusogezwa Saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini mchezo wa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane wenyewe utachezeka kule saa 2 usiku kwa saa za Kimoroko. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni changamoto tu kutokana na mfungo wa mwezi wa Ramadhani ndio zimepelekea mchezo wa Simba kusogezwa mbele. Kama ni mdau wa soka una nini cha kuongelea Simba kusogezwa mbele? Nenda eneo la comment ka comment hapo video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.